Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye kipindi cha Gospel Platform. Leo hii ni mimi nakuongozea kipindi hiki Peter Luse. Ndani ya nyumba basi tuko na mgeni ambaye mimi namfahamu. Ninaamini sio watu wote kwamba wanamfahamu. Atakwenda kujitambulisha ye mwenyewe, lakini kabla ya yote, mtazamaji wa BMTV Tanzania, hakikisha umekwisha kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania, kuwa karibu na vitu mbalimbali ambavyo sisi hapa huwa tunakuletea. Mara zote tunakuambia kwamba BMTV Tanzania, we do the best. Namwita Madam Ruti, Madam Ruti Mwamfupe. Madam Ruti, Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio, habari za siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Ndio, watu wanataka wafahamu Madam Ruti ni nani, ametoka wapi. Tumekuuliza maswali haya mengi siku nyingi sana studio za BMTV Tanzania, lakini inawezekana kuna mtu leo hajawahi kutazama kipindi chetu hapo zamani. Leo sasa ndo kwanza anakutazama akiona mtumishi mwanadada, basi akufahamu kwa siha na namna ambavyo wajihi wa kwako. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Madam Ruti Mwamfupe na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri na ni mjasiriamali. Mimi wanapenda kujitambulisha vyote vyote tu. Yeah.
Naam, Madam Ruti, unajua mtazamaji wa BMTV Tanzania, watumishi huwa hawana maneno mengi. Kuna kwenye watumishi kuna level mbalimbali. Kuna wainjilisti, kuna wachungaji, maaskofu na level zingine ambazo wenyewe ninyi mnazifahamu.
Mm.
Mimi nimekufahamu kama mwimbaji Madam Ruti, lakini kwa taarifa nilizonazo tumeona una matangazo mbalimbali yanaendelea kwamba kuna hatua Mungu amekuchagua kwenda kuifanya.
Mm.
Ni hatua gani watu waweze kufahamu, hususan kwa mtu ambaye hajawahi kufahamu, lakini hata mtu ambaye amekwisha kufahamu, lakini kuna namna ambavyo utaelezea leo inawezekana ikawa kwenye engo nyingine. Karibu
Asante sana. Ni kwamba ninakwenda kuwa mchungaji.
mchungaji.
Ndiyo.
Hapo hapo mchungaji, watu wanaamini mchungaji anatakiwa kasome, mchungaji bwana abukue, ingawa tunaamini kuna wachungaji wengine sasa hivi, unajua tena uamsho, kuna wito, lakini kuna mtu anaweza akaamka na sema ni mchungaji, si akasema ni nabii, akasema ni mtume.
Mm. Eh.
Wewe ni mtume, ni nabii?
Hapana, mimi ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji, kwani usiwe nabii?
Eh. Sijapewa hiyo bado.
Ni swali tu fulani mtazamaji, ambalo
Lakini kama nikipewa hiyo pia nitashukuru.
ukipewa utume na unabii, ni sahihi mtu kuwa mtume na nabii?
Nitafurahi, nitashukuru. Unaweza.
Ukawa mtume na nabii.
Kwa sababu hizo nafasi wakati mwingine Mungu anaweza akampa mtu zaidi ya moja. Mungu anaweza akampa mtu uchungaji, lakini wakati huo huo Mungu anaweza akampa mtu unabii. Kwa mtu akawa mchungaji, wakati huo huo akawa ni nabii. Na inawezekana kabisa.
Yes.
Mm.
Mtazamaji, nafikiri unaweza ukawa unajiuliza. Tunaamini tunazungumza, hii ni platform, gospel platform. Kuna watu mbalimbali wanaotazama na kusikiliza. Uelewa na IQ ya kila mtu ni tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona ninauliza swali hapa, si kwamba sielewi, inawezekana elewa usielewi, lakini kwa faida ya wewe na mwingine ambaye haufahamu, basi tunajaribu kukuwekea mambo sawa. Showroom tunakuwekea vizuri kabisa.
Ndio.
Kuwa mchungaji au nabii, kuna vyuo watu wanasomea?
Ndio.
Kuna vyuo.
Kama ulivyosema mwenyewe mwanzo kwamba uchungaji ni wito, ni kweli, ni wito. Lazima uitwe kwanza. Na ndio maana kuna wengine ambao anaitwa alafu haendi kusomea. Kwa sababu mwalimu wa kwanza ni Roho Mtakatifu.
Yes, Holy Spirit.
Yeye ndio mwalimu wa kwanza. Pale unapoitwa anaanza kukufundisha au Roho Mtakatifu anakuelekeza mtu wa kukufundisha. Kwa hiyo unakuta unakuwa unafuatilia masomo ya huyo mtu au unakwenda mahali ambako huyo mtu anatoa huduma, unaendelea kujifunza kupitia huyo mtu. Lakini yeye mwenyewe Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana. Lakini pia hiyo haizuii mtu kwenda darasani. Kwenda darasani ni muhimu ili kwenda kuongeza sasa maarifa, kwa sababu tunatumika katika roho, lakini pia tunatumika katika mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sana anafundisha sana kwa habari za rohoni.
Ala.
Lakini ukienda chuo Kule unajifunza sana kwa habari ya rohoni na habari ya mwilini. Kama mtumishi wa Mungu ni namna gani unatakiwa kuishi, ni yani mipaka yako ni ipi, sehemu gani unatakiwa uende na sehemu gani usiende na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya wito nilienda chuo cha Christian Leadership International Marekani, kipo Marekani.
Ulienda Marekani? Marekani, Los Angeles, ulienda wapi yani hapo nataka tujue wapi? Kiko wapi hicho chuo?
Nilienda Chicago, Chicago, ndio, ndio.
Chicago, Chicago. For how long?
Miezi 9.
Miezi 9.
Miezi 9, kwenye hiyo miezi 9 ni masomo 18.
Hoti hapo Madam Ruti. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, unaweza ukaona kwamba ninaongea na mtu wa namna gani. Ni mtu ambaye kwa mimi ninaona kwamba ni kweli Mungu amemuita, ni kwamba ameamua baada ya kuwa na wito akaenda kuongeza sasa maarifa ya namna gani atakwenda na huo wito ambao Mungu amemuita. Ehe, safari ya Marekani ilitokea tu, maana kuna vyuo vingi Dodoma, kuna chuo pia watu wanasoma, nafikiri wachungaji wengine wanasoma pale Dodoma, si ndio? Kuna wengine wanasoma pale Nairobi, chuo kinaitwa nini sijui na kifahamu, na vyuo vingine vingine.
Ndio.
Kwa wa AIC kuna Katunguru, kuna Majaida nafahamu na sehemu mbalimbali.
Vipo vingi.
Why Marekani wewe?
Nilipata neema tu ya kwenda kusoma Marekani, kwa hiyo nikaona niende kusoma Marekani.
Jamani, jamani, mi neema hiyo sinizukie. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Madam Ruti Mwamfupe, mtumishi wa Mungu ambaye anakwenda kupakwa mafuta, kuwekwa wakfu kuwa mchungaji. Kazi ya uchungaji, Bible inatuambia kwamba ni bora, ni heri mtu anayetamani kuwa mchungaji au askofu asiwe ni mtu wa kulaumiwa, atamani kazi njema.
Atamani kazi njema. Ndio.
Wewe vipi lawama, lawama ni tunajua tunaishi kwenye dunia hii, tunakwazana, tunafanyaje?
Ndio.
Wewe hilo eneo unahisi Mungu umejiandaje kwenye eneo hilo?
Sasa hiyo Biblia inasema kwamba makwazo hayana budi kuja. Kwa hiyo tunajiandaa pia kwa ajili ya hayo.
Ila wale wake anayesababisha.
Kwa hiyo tunajiandaa kama hayana budi kuja, maana yake ni lazima yaje.
Kwa umejipanga.
Kwa hiyo unajipanga, lakini lawama haziwezi kukosekana kwa sababu kila mtu na mtazamo wake na mapokeo, namna anavyopokea kutoka huko anakofundishwa. Kuna mtu mwingine akikukuta bichi atataka akukute na suti kwa sababu wewe ni mchungaji.
Ndio.
Kwa akukute mle unaogelea na suti.
Ndio.
Unaona, akikukuta umevaa vazi la anasema mchungaji gani huyu, mbona kavaa hivi?
Ndio. Ndio la bichi. Ndio.
Lakini kumbe vazi inategemea umelivaa wapi na
Amekukuta umevaa swimming cost.
basi pale tena uchungaji, wewe sio mchungaji tena.
Ndio.
Akikukuta labda kwenye hoteli hivi kubwa kubwa umekaa, labda hata kama ni ndogo ndogo, hata za kawaida tu, kulingana na mtazamo wake na namna yeye anavyopokea kutoka huko anakofundishwa, basi anaweza akakuhukumu, anaweza akakujaji. Kwa hiyo lawama zipo, hatutegemei kupigiwa makofi tu,
Ndio. Hatuishi mbinguni, sio?
tunategemea kulaumiwa pia.
Alright. Kwa wewe kama wewe Madam Ruti, tangu jana imepita mami, nilikuwa naupenda sana. Ninaupenda ule, sio kama nilikuwa naupenda. I like this song, yani kabisa naupenda, ambapo kwamba nilikufahamu kwa namna hiyo. Kabla ya hapo ulikuwa Glory Temple, ninajua, nimefuatilia CV zako kwa sababu wanahabari tunasoma pia ni watu gani tunaenda kuwafanyia interview.
Ndio. Ndio.
Wewe na umefunga ndoa nafikiri miaka miwili au moja iliyopita hapo nyuma, si ndio? Mitatu?
Miaka huu mwaka wa 3 sasa.
Mwaka wa tatu. Sio mbaya, ndo hiyo hiyo kwenye makadirio yangu. Shemeji vipi, anakupa sapoti wewe au umeamua tu we bana? Unajua ndoa nazo zina mambo mengi. Waambie watu ili kuwaondoa kwenye mitazamo hasi, kuwaweka sawa.
Mimi tu niwaambie watu kwamba ndoa ni tamu sana.
Ndoa tamu.
Ndoa ni nzuri, ndoa ni paradiso, na hivi ndivyo Mungu ambavyo amekusudia. Cha msingi tu kabla hujaingia kwenye ndoa unatakiwa ujiandae. Pale unapohitaji mume mwema, basi we mwenyewe uwe umejiandaa kuwa mke mwema. Na unapohitaji mke mwema, basi we mwenyewe uwe umejiandaa kuwa mume mwema.
Mume mwema.
Basi mwema na mwema wakikutana, mambo yanakuwa tu mazuri. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kwamba mume wangu ananisapoti kabisa, na huu wito wangu yeye ameshiriki kikamilifu kabisa kupelekea mimi kufikia, yani kukubali huu wito wangu, kwa sababu mwanzo nilikuwa siuelewi, yani nilikuwa ninakataa. Lakini ameshiriki kikamilifu na namshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Kwa ajili yake. Yeye ni mchungaji pia?
Yeye ni lecturer tu.
Lecturer. Kwenye mambo ya kidini sio sana.
Kwenye mambo ya kidini yeye pia ni mtumishi wa Mungu.
Ya anashiriki kwa namna nyingine.
Ni askofu yeye.
Ni askofu. Kwa hiyo kwa bila kupepesa macho kwamba yeye ameplay role kubwa kuhakikisha kwamba na wewe umeona okay, kumbe wito kuliko ulivyokuwa zamani kwamba ulikuwa hutaki tena kabisa kusikia kwamba unaenda kumtumikia Mungu.
Ndio.
Yeye ameplay part kubwa.
Ameplay part kubwa kwa sababu utumishi kwanza anayeuona ni yule anayekuchunga, yule baba yako wa kiroho. Yeye ndo anakuwa wa kwanza kabisa kuona kile ambacho kiko ndani yako, ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo yeye pia ni mume wangu, lakini ni mchungaji wangu. Kwa katika watu ambao waliona kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, yeye pia ni mmoja wapo.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Madam Ruti Mwamfupe, mchungaji mtarajiwa, mchungaji mtumishi wa Mungu ambaye anakwenda kupakwa mafuta kuwekwa wakfu tarehe 10 mwezi wa 11 pale kanisa la Lighthouse lililopo Ubungo Mawasiliano. Kwa taarifa mbalimbali BMTV Tanzania tutaendelea kuwa live kwa tukio hilo. Tutegee hapa, kila kitu kitakwenda kukua vizuri kabisa, tutakuletea. Tunaamini si wote walioko Dar es Salaam au waliopo Tanzania, kuna watu wako nje ya nchi wangependa kuona kwamba mtumishi wa Mungu anapakwa mafuta au anawekwa wakfu kwa namna gani. Kila hatua sisi tutakuwa na wewe. Madam Ruti, tunapokwenda kumalizia kabisa kabisa, kwenye sadaka wachungaji mmekuwa na udhaifu sana. Kwa nini wachungaji sadaka bwana? Watu unaonekana mchungaji wewe ndo mhasibu, mchungaji wewe ndo katibu, mchungaji wewe signatory. Hilo najua ni imekuwa premature sana. Je, wewe hilo umeliandaaje? Tayari kanisa labda umeshatengeneza lipo, au utakapotumwa sasa kwenda kanisani utatako vipi kwenye udhaifu wa pesa na watumishi?
Oh, kwenye huo udhaifu wa pesa, mimi kitu ambacho ningeshauri ni kwamba pamoja na kumtumikia
Kabla ya kushauri, wewe kabisa unalitazama vipi ni kwenye kanisa hilo, hiyo changamoto imekuwaje yani? Ipo au haipo?
mimi huko nilikopita sijaiona.
Ndio, huje kuona, huje kusikia na huje kusikia.
Sijaiona kabisa, haipo. Nasikia, kusikia
Okay, toa ushauri basi.
kusikia nasikia, lakini sijaiona.
Ndio, ndio, ndio,
Sijaiona kwa sababu nimekuwa chini ya mchungaji ambaye
ndio.
anafanya kazi ya Mungu, lakini wakati huo huo ana shughuli zake.
Anatafuta mkate kwa namna nyingine.
Anatafuta mkate kwa namna nyingine. Kwa hiyo sijawahi kumuona babangu wa kiroho akitolea macho sadaka. Unaona, mimi nimechungwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Florian Katunzi.
Namfahamu Katunzi.
Ehe, mchungaji Katunzi mimi ndo aliyenichunga.
PTA pale.
Kuanzia yuko PTA mpaka tunahamia kule, mimi tangu nimeokoka sijawahi kuhama kanisa. Yaani sijawahi kuhama dhehebu kutoka dhehebu moja kwenda dhehebu nyingine. Kwa hiyo toka nimeokoka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mwakasege nikaingia kwa mtumishi wa Mungu Katunzi, basi ndio niko huko mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo nimemuona baba akiwa anafanya shughuli nyingine mbali ya hii kazi, mbali ya utumishi.
Ya utumishi. Kwa hakufanya utumishi kuwa mkate.
Kwa simuoni akikodolea macho tena, hajishughulishi kabisa. Yaani yuko mbali kabisa na hayo masuala ya sadaka. Kuna wazee wa kanisa, kuna yani ambao wanakuwa wanashughulikia hizo. Kwa hiyo nimejifunza mimi pia kutoka hapo. Kwa hiyo ninachoona ni kwamba yani pamoja na kufanya kazi ya Mungu pia tunatakiwa tufanye shughuli nyingine.
Za mikono kwa ajili ya cha ya.
Ili tuache kukodolea macho. Yaani vinginevyo unaweza ukakuta umesimama pale unachungulia mpaka kwenye kikapu, yule katoa shilingi ngapi na yule katoa. Kwa hiyo wakikuhesabia wakizileta wasema mbona zile 10,000 10,000 sizioni hapa.
Hivi fulani katoa kweli pale? Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kikubwa ni kukuletea maelezo ya interview nzuri kutoka kwa Madam Ruti Mwamfupe. Hii hapa ni Gospel Platform ambayo ni kuelekea tamasha kubwa la kusifu na kuabudu pale Lighthouse Ubungo Mawasiliano, ambapo Madam Ruti kama nilivyokuambia atakwenda kuwekwa wakfu kuwa mchungaji. Unakwenda kuwa mchungaji, kuimba hakuna tena.
Kuimba kuko pale pale, he? Aisee, napenda sana kumsifu Mungu.
Muda utaugawaje?
Nitaugawa tu, yani nitaugawa. Kwa sababu mimi bado ni mwimbaji wa nyimbo za injili.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mahala nitaalikwa kama mwimbaji. Nikienda huko nitaimba.
Kanisa unaliachaje unapoalikwa?
Yaani nitatengeneza tu mifumo mizuri, lakini lazima, yani utaratibu nitautengeneza, lakini kumsifu Mungu kuko pale pale.
Utaratibu mzuri.
Na hata hiyo huduma ambayo mimi nitakwenda kuianza itatawaliwa sana na sifa na kuabudu.
Okay.
Yaani sifa na kuabudu zitachukua nafasi kubwa. Naweza kusema kuliko mahubiri.
Kuliko mahubiri. Kuliko mahubiri.
Ndio.
Kwenye nyimbo pale watu huwa tuna nani, lakini mahubiri yakianza mara mtu analala anasinzia tena kwenye nyimbo.
Yaani sifa.
Hivi huwa inakuwaje? Ume experience vipi? Labda umeimba na tayari unakwenda kuwa mtumishi. Ipi nguvu kwenye kusifu ambapo kwenye mahubiri kuna kitu kinakuwa hakijakasa, au shetani anajua mahubiri ndio yenye nguvu, anafika na challenge mahubiri kwenye nyimbo, anasema hewala.
Hapana, hata nyimbo zina nguvu nazo. Zina nguvu, inategemea mtu anayezisikiliza anazisikilizaje.
Ndio, ndio.
Ukiusikiliza wimbo kwa namna ya kukuburudisha, basi utaishia tu kuburudika. Lakini ukiusikiliza kwa namna ya kupokea, basi unaweza ukapokea kabisa kwa kupitia ule wimbo. Sasa Mungu hali chipsi wa mayai wala hali wali na maharage, chakula chake ni sifa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitatamani sana, kwa sababu tunamuomba sana Mungu afanye mambo mengi sana kwetu. Kwa hiyo nitatamani sana sisi pia tumpe Mungu kile kitu ambacho yeye anakipenda.
Okay, Madam Ruti Mwamfupe niko naye ndani ya nyumba tunapokwenda kumalizia interview yetu. Sasa Madam Ruti, Marekani, kanisa litakuwa Marekani, litakuwa Sinza, Kigamboni, wapi? Au kwa sababu kanisa ulituambia kipindi cha interview iliyopita ulisema kama kanisa ni watu, litakuwa wapi? Okay, jengo la kanisa litakuwa wapi la kwako wewe sasa?
Litakuwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ila tukae kwanza, tutajulisha liko wapi.
Ndio.
Okay, sawa. Unafikiri kwamba ni kitu gani ambacho kuna mtu hajaokoka kabisa, kuna mtu sio dhehebu lako wewe, wewe utaendesha vipi dhehebu lako wewe? Dhehebu lako kwanza linaitwaje? Au tuweke sawa hapo, na ni watu wa namna gani utawahitaji? Kuna watu hawajaokoka ila wanapokutazama wanahisi da, natamani nikasali kwa yule dada. Watu wengine wanakuita dada ila ni mtumishi. Jamani, huwa akipakwa mafuta hata sisi tunavyoongea naye hivi itakuwa kidogo kuna mazingira tu lazima yawe ya rasmi sana.
Ndio.
Kwa hiyo mtumishi, tuambie kanisa linaitwaje? Pengine mtu hajaokoka ni namna gani anaweza kasaidiwa kama anataka kujoin kwenye hiyo kanisa mnayotaka kutengeneza?
Naomba nije wakati mwingine nitaelezea kanisa linaitwaje, litakuwa wapi. Lakini kwa sasa hivi kama mtu anataka kumpa Yesu maisha yake, niko tayari, hata akinipigia simu, yani hata akitaka kuonana na mimi, nitamuongoza sala ya toba na nitamuelekeza aende kwenye kanisa lolote la kiroho ambalo liko karibu naye. Wakati huo mimi nikijiandaa na hizo taratibu zingine ambazo zinafuata.
Kwa hiyo sio lazima aje kusali kanisani kwako.
Sio lazima aje kusali kanisani kwangu. Cha msingi ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alafu anaweza akasali kwenye kanisa lolote ambalo linamhubiri Kristo wa kweli, ambalo liko jirani na yeye. Hakuna sababu mtu atoke sijui wapi aje, hapana. Mahali popote tu ambapo yeye ataona wanamhubiri Kristo wa kweli, basi anaweza akaingia na akaabudu hapo.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, unaweza kuona ni namna gani kwamba Madam Ruti kweli ameitwa kutumika, kwa sababu mambo ya mkate ya kusema bwana tuma namba kwenye, tuma hela kwenye namba hii, hayo mambo yeye hana. Anasema kwamba anafanya kanisa, yani anamtumikia Mungu si kwa mkate. Na hiyo ni changamoto pia kwa watumishi wengine. Unajua hatutakiwi kuwagusa watumishi wa Mungu, unaelewa?
Ndio, ndio.
Mimi huwa najihadhari sana, huwa nakwenda na tahadhari sana napozungumza kwenye eneo hili. Lakini pia changamoto kama hizi zinakuwa zinalalamikiwa sana. Hata ukianzisha kanisa mtumishi, tafika mahali wenye 100,000 wakae mbele, wenye 200,000 wakae mbele, wenye 1,000,000 mbele zaidi, kukushika mkono 10,000,000. Hiyo kweli ipo?
Ndo ipo na ndo kwenye interview iliyopita niliulizwa kwamba kwa nini dhehebu labda lisiwe moja tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ndo unakuta kuna taratibu ambazo kwa kweli zinakuwa kidogo, Yani hazikubaliani. Yani kuna mtu anakuwa hazikubali.
Kwa maana ya kwamba?
Kwa maana ya kwamba kwa mfano unaingia kanisani, hata mimi imeshawahi kunikuta. Yani unaingia kanisani, alafu wanasema watanisamehe, lakini kama na wao ni mitazamo yao.
Hatutawataja jina, twende, anajijua.
Lakini unaingia kanisani anasema wenye milioni 1 waje mstari wa kwanza, wenye 500,000 mstari wa pili, wenye 200,000 hapo, wenye laki pale 50, mpaka wataishia vile ambavyo yeye ataona kwamba inafaa.
200,000, laki. Bible anasemaje kwa habari?
Hiyo haiko kibibilia kabisa.
Okay, ni kimwili.
Kwa sababu kwanza hata kisaikolojia tu tayari yule mwenyewe ambaye hana kabisa umemweka kwenye kundi gani?
Segregation tayari.
Kwa hiyo tayari anaanza kuona kwamba kumbe ameingia mahali ambapo sio sahihi. Ni mahala ambapo ili upokee unatakiwa uwe na kitu cha kutoa. Kwa hiyo Yesu kama angekuja kwa mtindo huo, mimi na wewe tusingeweza kuokoka. Sababu tusingekuwa na cha kumlipa.
Tusingepona.
Maana yeye alifanya kazi kubwa sana, hata sisi watumishi hatujapigwa hata hatujachomwa hata mwiba mkononi. Lakini yeye alipigwa misumari, akaangikwa, akafanya kila kitu kwa ajili yetu, lakini bado hakutupanga kulingana na uwezo tulionao kifedha na hadhi zetu.
For us. Na hadhi zetu.
Hapana. Sisi ndio tunatazamana namna tunavyotazamana, lakini yeye akitutazama anatuona sisi wote ni sawa tu.
Mtazamaji wa BMTV, ningetamani niendelee. Unajua dada anatema madini sana, mtumishi anatema madini hatari sana. Uko vizuri mtumishi, usajili wa kanisa letu ukoje? Uko tayari au ndo tukimaliza ndio tunaanza kwenda mambo ya ndani sana, mambo ya ndani? Useme kuna watu hapa wanaangalia, utashangaa unamkuta maofisini huko huko. Yaone nilikuona. Unashangaa sasa, ila kama limeshasajiliwa sawa, na taratibu za nchi unazijua. Tuambie.
Nazijua ndio. Ndio tunafanya, tuko kwenye hizo process.
Registration umefanya vizuri sana. Niulize swali ambalo unafikiri au ambie watazamaji kitu ambacho unafikiri wanataka wakifahamu. Kama ni mimi ni shuti, kama kuna kitu unataka kufahamu kutoka kwangu, kutoka nini, kwa mara moja tuweze kumaliza kwa sababu wakati pia ni ukuta.
Mimi nikuulize wewe swali.
Karibu.
Mimi ningetamani tu kufahamu kama wewe kwa habari ya utumishi labda.
Ndio. Ndio.
Mimi najua kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Kabisa.
Ehe, ningetamani kufahamu kwamba kwa habari ya utumishi wako, yani tangu umeanza kumtumikia Mungu, yani labda kuna sehemu unajutia kwamba unajuta kwa nini uliingia kumtumikia Mungu.
Nitalijibu afu tunakwenda kumaliza. Mtazamaji, ni kwamba mimi kama mimi sijawahi kujuta na sitegemei kujuta. That's why leo tunazungumza gospel, tunazungumza kitu ambacho tunaamini mambo yote yatakwisha, lakini kumsifu Mungu tutaendelea hata baada ya maisha haya ya kawaida.
Amen.
Hatutakula hamna kuhubiri, na nyinyi wachungaji kule mtaimba.
Ndio.
Yaani kule wewe una kofia mbili, utakuwa kofia mbili. Hii moja itafika sehemu ita stop, lakini kuimba kutaendelea mpaka mwisho wa dahari kabisa.
Ndio. Ndio.
Basi twende na kapela ya kwako tunapokwenda kuaga watumishi kabisa. Mimi nayo ifahamu yani, ili wajue je, yaliyomo yamo au mtumishi tayari. Unajua watumishi mnapopiga zile voko sauti zinaharibika. Unashangaa mtu hivi ile sauti ya watumishi wanapotoa sauti ile huwa ni halisi au ni maoni, inakuwaje?
Au wakati sasa
Leta sadaka. Inakuwaje? Hiyo huwa ni kuna watu walikuwa wanaongea kawaida tu, lakini kuna muda inafika inakuwa hivyo. Huwa ni upako, na akiongea hivyo yani kila kitu kinasheki. Akisema pita mbele kwa jina la Yesu.
Kakapita kila mahala pana sauti yake.
Ndiyo. Kwa hiyo hata hapa ndiyo nikiingia nyumbani kwangu kuna sauti yake na mama.
Madhabahuni pana sauti yake. Na hii kuna sauti. Sasa kama mimi nikipanda madhabahuni utaona sauti si hii ninayozungumza hapa.
Ndiyo. Yes, yes, yes.
Lakini nikiwa nyumbani na baba pia sauti sio hii.
Ya, ya, ya.
Kwa kila mahali pana sauti yake.
Sawa, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tumekuwa na wakati mzuri na mimi namuita dada yangu, sister wangu, ila ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa kitambo, mimi nasema tangu ng'ang'ania dhambi kule, lakini akaja na wimbo wake jana imepita, umekuwa unachezwa sana na umefahamika sana. Anaitwa Madam Ruti Mwamfupe, soon anakwenda kuwa mchungaji. Kikubwa tuendelee kuwaombea.
Pia naamini kwenye tamasha hilo alisema kuna maombi ya kuombea taifa, kwa sababu itakuwa ni kusifu na kuabudu. Waimbaji mbalimbali watakuwa. Tutajie list ya waimbaji alafu na akapela tufunge kabisa. Kikubwa usahau kusubscribe channel yetu BMTV Tanzania. Tutakuwa live tarehe 10 mwezi wa 11 kwenye tamasha la Madam Ruti Mwamfupe anapowekwa kuwa mchungaji. Tutajie list ya waimbaji alafu na akapela.
Waimbaji wengi sana watakuwepo. Atakuwepo Joshua Makondeko, atakuwepo Joshua Mlelwa, atakuwepo Christina Shusho, atakuwepo Bahati Bukuku, Martha Mwaipaja, Jennifer Mgendi atakuwepo. Watakuwepo waimbaji wengi sana. Christopher Mwahangila atakuwepo, Edison Mwasabwite atakuwepo, Tumaini Njole. Yaani kwa kweli waimbaji ni wengi sana ambao watakuwepo kumsifu Mungu. Lakini kwaya pia nyingi tu sana zitakuwepo. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende.
Tena
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende.
Bwana, ndo tunakuaga hivyo namna hiyo. Asante sana kutazama Gospel Platform. Ulikuwa nami Peter Luse, mgeni wangu alikuwa Madam Ruti Mwamfupe, mchungaji mteule. Tunaamini mambo yatakuwa mazuri sana. Tutakuwa live pale tulivyokuambia pale kusababisha tukio la Madam Ruti Mwamfupe tarehe 10 mwezi wa 11 anapokwenda kuwekwa wakfu. Hakikisha umekwisha kusubscribe. Kama ni mwimbaji, mtumishi yoyote unataka kufanya kipindi na sisi, chekiana nasi kwa namba ambazo ziko kabisa kwa BMTV Tanzania. Peter Luse kwa mara nyingine tena, Madam Ruti, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Karibu tena kwenye Gospel Platform.
Nashukuru sana.
Amen.
Amen.